Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi, intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima, dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Juni 23, mtazamaji wa MCL Digital, siku ambayo timu ya taifa ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars inatupa karata yake ya kwanza katika fainali za mataifa ya Afrika kwa mara ya pili baada ya miaka 39 kupita. Mimi naitwa Elia Solomon, tupate tathmini fupi kutoka kwa Andrew Kinga Mkono kuhusiana na mchezo huu wa Taifa Stars ambao wanacheza dhidi ya Senegal.
Baada ya miaka 39 hatimaye leo Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania, inashiriki kwa mara nyingine kwenye fainali za AFCON. Ni fainali kubwa Afrika na duniani vile vile. Tanzania leo itatupa karata yake ya kwanza dhidi ya miamba Senegal, timu bora kabisa Afrika kwa sasa, inashika nafasi ya 36 duniani kwa ubora. Sisi tuko nafasi ya 100 na kitu kwa ubora. Kwa hiyo ukiangalia Senegal ina wachezaji wengi wametimia kila sehemu, wanacheza kwenye klabu kubwa barani Ulaya. Ukiwalinganisha na wachezaji wetu kwa mmoja mmoja, unagundua kwamba Senegal wao ni bora kuliko sisi. Lakini kwenye mpira kuna kitu kinaitwa teamwork. Nadhani kocha Monique hiko ndio kikubwa atakuwa anakisimamia katika siku ya leo, kuangalia wachezaji wake watacheza kwa nidhamu gani. Najua ataingia mwanzoni kwa mbinu ile kama alofanya mchezo dhidi ya Misri, atapaki basi huku akiendelea kuwasoma taratibu taratibu na kushambulia kwa kushtukiza, kwa sababu akitaka kupishana nao moja kwa moja tokea dakika ya kwanza, kwa aina ya wachezaji wetu, timu ya Senegal imekaa muda mrefu, imekaa pamoja muda mrefu kulinganisha na sisi, na wachezaji wengi ndio tumekaa muda mrefu, lakini wachezaji wengi wana in and out, in and out, in and out. Alafu viwango vya wachezaji wetu sisi havilingani sana na wa Senegal. Kwa hiyo tukisema tufunguke moja kwa moja, nadhani itakuwa kwetu sio sahihi zaidi. Ni lazima kwanza tuwape heshima Senegal kwa kujiweka kulinda ngome yetu, tuwasubiri, tutashambulia kwa kushtukiza na taratibu kila tunavyozidi kuwazoea na wale kila wanavyozidi kuchanganyikiwa, kwa sababu malengo yao yakishindwa kuyapata mapema, na sisi tutakuwa tunaenda taratibu taratibu kuwashambulia. Nadhani mechi itakuwa nzuri, na kikubwa kwa Watanzania wenzangu na mashabiki wa mpira, wasitegemee makubwa sana kwenye mechi kama hii. Tuangalie jinsi vijana wetu wanavyo, ile spirit yao, moyo wa kujituma, jinsi wanavyopambana hadi dakika ya mwisho. Tuliona jana Burundi wamepambana sana hadi dakika ya mwisho wakaja kufungwa bahati mbaya. Ni aina ya mchezo, lakini ni ile moyo wa kujituma wa wachezaji ndio ambao hasa kikubwa tunachopaswa kuangalia leo. Je, wachezaji wanafuata mbinu? Tusizoee tu kwamba fulani anashambulia anashambulia, tusishambulie tu bila mpangilio na tusiwe watu wa oya oya, kwa sababu hii ni mechi kubwa na mashindano sisi tunaingia kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Tunahitaji kupata uzoefu, tunahitaji kukua taratibu. Ili nadhani mashindano labda yajayo sisi tuweze kujiwekea malengo makubwa kama walivyojiwekea Uganda. Tumeona jana walivyoanza Uganda wenzetu wameshinda mechi, lakini kwenye fainali zilizopita walizoshiriki kwa mara ya kwanza na wenyewe hawakuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo tunahitaji uzoefu wa mashindano na tunahitaji kuwa na timu ambayo tunaiamini. Watanzania wote wajitokeze kwa wingi kwenye sehemu mbalimbali, waangalie mpira, wafurahie vijana wao wakipeperusha bendera kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Najua asilimia kubwa ya Tanzania leo hii hawakuwepo kati Tanzania inafuzu kwa mara ya kwanza na inacheza fainali hizo. Kwa hiyo hizi ni fainali zao za pekee, wanapaswa kuwa vijana wengi wanaozaliwa hapa katikati wazishuhudie na waone jinsi timu yao ya taifa inavyocheza. Tunaamini katika kikosi chetu, tunaamini katika uwezo wao, tunaamini katika mbinu za mwalimu. Tunasema Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki Tanzania.
Kama ulivyomsikia, huyu ni Andrew Kinga Mkono, lakini pia kwa upande wa nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta ambaye anacheza soka la kulipwa Ubelgiji, naye kuna machache ambayo ameyazungumza kuelekea mchezo huu. Anaamini kwamba wana uwezo wa kupata matokeo mbali na kuwa Senegal wana wachezaji ambao wanafanya vizuri barani Ulaya. Hiki ndicho alichokizungumza.
Ukweli ni kwamba tunawaheshimu. Ni moja ya timu kubwa kabisa Afrika. Senegal, ukizungumzia mpira wa Afrika huwezi kuwakosa Senegal, lakini haina maana ya kwamba tutaenda kiwanjani na kuwaangalia wao wafanye wanachokitaka. Kwa sisi tumejiandaa, na ndio maana kuna maandalizi. Tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kupambana nao na kuhakikisha kwamba tunajitahidi. Huwezi kupeleka jina lako kwenye hizo timu ambazo tunazizungumzia, mfano wa Senegal, kama hujapambana na timu kama hizo. Ni lazima uhakikishe kwamba wanapata challenge ya timu kubwa kama hizo ili kulisogeza jina la nchi yako katika maeneo kama ambayo tunayataka. Kwa hiyo timu imejiandaa vizuri. Tunafahamu Senegal wana timu nzuri, wana wachezaji wakubwa wengi ambao most of the people wanakaa weekend wanawaangalia, lakini haina maana kwamba tutaenda na tuache wao watufunge. Kabla ya filimbi ya mwisho, nafikiri kila timu ina chance.
Lakini pia upande wake mhariri wa habari gazeti la Mwananchi Lilian Timbuka naye ana mtazamo kuhusiana na mchezo huu wa kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Timu yetu bado ni nzuri. Watanzania wasikate tamaa kwamba hii timu inaweza ikafanya vibaya au ikafanya nini, hakuna. Tumeanza kushuhudia kwenye michezo ya ufunguzi, kwa mfano kama Zimbabwe walivyocheza juzi, Madagascar tumewaona jana. Ni timu ambazo yani, na hasa hasa Madagascar, kuna mtu ambaye alifahamu kama inaweza ikambana Guinea kiasi kile. Lakini kwa hiyo na sisi tuwe na imani kwa timu yetu kwamba inaweza ikafanya vizuri. Na mimi binafsi nina imani kwamba itafanya vizuri na itafanya maajabu safari hii. Kwa hiyo Watanzania tuzidi kuiombea timu yetu ili na sisi tuibuke huko duniani watu wajue kwamba kuna Tanzania.
Naam, yote kwa yote, nawe pia mtazamaji wa MCL Digital unaweza ukatoa mtazamo wako kuhusiana na mchezo huu wa kwanza wa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa niaba ya Andrew Kingamkono na Lilian ambao nimekuletea uchanganuzi kuhusiana na mchezo huu, mimi naitwa Elias Solomon.
Subscribe MCL Digital.